Tunawashukuru sana BRITAM kwa kuwekeza Tanzania kwa miaka 25. Tunawashukuru vile vile kwa wawekezaji walioamua miaka 25 iliyopita kuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza kwenye tasnia ya bima. Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania inatambua mchango wa BRITAM katika uchumi wa nchi, lakini katika maisha ya kijamii, kwa maana wameajiri wa Tanzania, wanatoa huduma mbalimbali za bima za kilimo, bima za magari, bima za vyombo vya moto, lakini vile vile bima za majengo. Kwa hiyo wamekuwepo kwa miaka 25, tumewapongeza, lakini tumewasisitiza kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuendelea kubaki kwenye uchumi wa nchi yetu. Sekta ya bima inaendelea vizuri. Ukuaji kwenye sekta ya bima uko kwa asilimia 18 kwa bima za kawaida, kwa bima za maisha unakuwa kwa asilimia 25. Ni tasnia ambayo mwekezaji hatajutia kuwa kwenye tasnia hiyo. Mchango wa sekta ya bima katika uchumi wa nchi umepanda kutoka asilimia 1 mwaka 2021 mpaka asilimia 1.99, zaidi karibia asilimia 2 mwaka 2022. Matarajio yetu ni kupeleka asilimia 3 ya mchango wa sekta ya bima ifikapo mwaka 2030.
BRITAM imeendelea kukua hapa kwa sababu ya kushirikiana na local investors. Local investors wanaelewa vizuri kushinda sisi wageni mahitaji ya bima ya hapa nchini. So tutaendelea kushirikiana nao na tuone vile hii miaka 25 ijayo zile hatua tutachukua for a lot of achievement. So insurance ni muhimu sana kwa any economy. Tukiangalia nchi za ng'ambo ambazo ni zimeendelea sana, sekta ya bima ni mmojawapo ya important sectors za kushikilia na kuhakikisha that serikali inakuza development ya wananchi na sana sana wananchi wa mapato ya chini.
Tunashukuru kwamba serikali inaweka utaratibu kisheria wa kuweza kusimamia hiyo sekta ya bima ya afya, kwa sababu kwa kweli kutoa bima kwa wale watu ambao labda kipato ni kidogo inahitaji utaratibu mzuri ili waweze kupata huduma. Je, watalipaje? Kwa sasa hivi tunafurahia utaratibu wa serikali ambao angalau yuko mtu ambaye atawalipia ili bima isiwe kwamba ipo lakini hawawezi kuifikia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huduma kwa watu hawa lazima pia iwafikie kule walipo. Kwa mfano kama ni hizo hospitali, kama ni madawa na huduma zingine ziwafikie kule walipo. Kwa hiyo lazima pia tujenge uwezo wa hizo huduma kupatikana katika maeneo ambayo wananchi wapo, isije ikawa ni hapa Dar es Salaam tu, ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi ambao wako sehemu mbalimbali katika nchi yetu.